Ni cha kuambia Watanzania?
Mimi ninachoweza kuambia ni kwamba Allah sallahu bihafkamil hakimin. God bless you.
Niffer, una nini la mwisho kwa
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Thank you.
Mashallah.
Mashallah. Asante ma. Aya, mwa. Wanatoka inshallah. Aya.
Ni furaha kubwa sana kwa Watanzania. Watanzania wamekuwa wakimulilia sana Niffer aweze kufunguliwa. Yes, Niffer ameweza kufunguliwa leo vile mmeona. Na Watanzania wamefurahia, Watanzania wamekuwa na furaha sana kwa kufunguliwa kwa Niffer. Nami pia nimefurahia, maana sikuwa naona raha kabisa vile Niffer alikuwa anaendelea kuzuiliwa. Kwanza kabisa nikikumbuka vile ambavyo mamake mzazi alilia, vile alikuwa analia kila siku akimlilia mwanawe. So ni afueni kwanza kwa familia na ni afueni kwa Watanzania na kwa kila mtu. Vile tumeona Niffer ameweza kuachiliwa leo. Ila tu hii isije ikawa kuwa ni njia ya kuwa confuse nyinyi kama Watanzania kwa kile ambacho mlikuwa mmekipanga. Niffer ameweza kufunguliwa. Ingawa hajaongea, kila ambacho tumeona ni ameshukuru watu, amewaambia kuwa asante kwa wale wote ambao wamenipigania. Lakini natumai Niffer ataenda kuongea. Niffer ataenda kutuambia na atuelezee kile ambacho amekuwa akipitia. Atatuambia vile maisha yalikuwa kule gerezani. Atatuambia yote, maana hata mliona ile wakati wa kwanza Niffer akitokea kuenda mahakamani alikuwa anachechemea, alikuwa ameumia. Hayo yote mtayapata hapa hapa kwa hii account. Na ndio maana nawaambia angalia hapo chini kwa hiyo jina subscribe. Kama huja subscribe, finya hiyo jina subscribe, fungulia notification isije ikakupita. Maana kuna stori mingi ambazo tutaenda kusijua ni nini kilikuwa kinaendelea. Tukiachana na hayo, nilikuwa nimewaambia kuwa msije mkasherehekea, msije mkafurahia kuhusu kuachiliwa kwa Niffer, mkasahau lengo lenu ni lipi. Yes, tuko na furaha Niffer ameachiliwa na tutasherehekea na tutafurahia, lakini tusimame imara na kile ambacho tulikuwa tumekipanga tarehe 9. Maana uhuru wa kila Mtanzania ndio mnaoutafuta, na kuikomboa Tanzania ndicho kitu ambacho mnakitaka. So isiwe kuwa Samia alifikiria na akasisoma akili za Watanzania akaamua kuwa waachilie huyo Niffer, hawe kuwa sasa sherehe itakuwa ni ya Niffer, watu watakuwa wamefocus kwa mambo ya kuachiliwa kwa Niffer, mkakisahau kile ambacho mlikuwa mmekipanga. Back in mind, mkiendelea kusherehekea ama tukiendelea kusherehekea sisi wote kwa ujumla, maana kuna raha na mmeona vile ambavyo Watanzania wamefurahia, kila mtu amefurahia, wale wote wenye walikuwa pale. It's an example na ni picture of everybody vile ameweza kufurahia. Ilikuwa ni raha na ilikuwa ni furaha kumuona Niffer akiwa huru, akiwa ameachiliwa, akiwa anatembea na kuambatana na familia yake kwa furaha.
Ila tu tarehe 9 ni tujipange ama ni mjipange nyinyi kama Watanzania, ndio kila mmoja akuwe huru Tanzania, ndio nchi yenu iweze kukombolewa. Maana mahali Tanzania iko sasa hivi, nasisitiza na ninaendelea kuwaambia si pahala pazuri. Ila tu hili nalo ambalo limetendeka leo ni afueni kwa Tanzania nzima na ni afueni kwa kila mtu. Na mnaweza jionea nyinyi wenyewe kuwa kufungwa kwa Niffer kulikuwa kumewaumiza Watanzania wengi sana. Ila tu tuliombe moja, ikiwa Samia ameamua kumwachilia Niffer huru, ni tuombe sana Niffer aendelee kuwa huru, asije tena yakamfuata mengine ama wakaanza kumfuata ama wakawa wamepanga mambo yao. Sasa ni tumuombe Mungu, ni tumuombe Niffer hawe huru na hawe huru kabisa, na tuendelee kusherehekea siku zote. Na mkiendelea kuona vile ambavyo Watanzania wanasherehekea, mkiendelea kuona vile ambavyo kila mtu alikuwa na furaha na alikuwa anafurahikia kuachiliwa kwa Niffer, niwaombe kitu kimoja. Kama huja subscribe kwa hii YouTube channel, fanya hivyo. Na kwa hii video na kuomba uniwekee like, maana nitakuwa nawaletea habari zote za kutoka mashinani, za kila mahali, zote nitakuwa nawaletea kwenye hii YouTube channel.